Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, leo tunapenda tukuletee ufugaji bora wa mbuzi na kondoo. Na katika kipindi hiki tutakwambia kwa ufupi namna bora ya kufuga mbuzi na kondoo. Mbuzi na kondoo wanaweza kufugwa kwa gharama nafuu na kuishi katika mazingira magumu kama ya maradhi na ukame ikilinganishwa na ng'ombe. Kutokana na umbile lao dogo, wanaweza kufugwa katika eneo dogo na pia wanaweza kuhudumiwa na familia yenye nguvu kazi na kipato kidogo. Uzao wa muda mfupi unamwezesha mfugaji kupata mbuzi au kondoo wengi kwa kipindi kifupi. Wanyama hawa hufugwa kwa ajili ya nyama, maziwa, ngozi, sufu na mazao mengineyo kwa matumizi ya familia na kuongeza kipato. Ufugaji bora wa mbuzi na kondoo huzingatia mambo yafuatayo: wafugwe kwenye banda au zizi bora, wachaguliwe kutokana na sifa za koo au aina na lengo la uzalishaji kama ni nyama, maziwa au sufu. Wapatiwe lishe sahihi kulingana na umri na mahitaji ya mwili. Kuzingatia mbinu za kudhibiti magonjwa kama inavyoshauriwa na mtaalamu wa mifugo. Kuweka na kutunza kumbukumbu sahihi za uzalishaji na kuzalisha nyama, maziwa au sufu yenye ubora unaokidhi mahitaji ya soko. Katika kipindi hiki tutaongelea tu kipengele kimojawapo kinachohusu zizi au banda la mbuzi. Mambo mengineyo tutaendelea kuongea katika vipindi vijavyo. Mbuzi au kondoo wanaweza kufugwa katika mifumo huria, shadid na kwa kutumia njia zote mbili. Zizi hutumika katika mfumo huria ambapo mbuzi ama kondoo huchungwa wakati wa mchana na kurejeshwa zizini wakati wa jioni. Zizi bora ni lile lenye sifa zifuatazo: lililo imara, linaloweza kumkinga mbuzi dhidi ya wanyama hatari na wezi, lililojengwa mahali pa mwinuko pasiporuhusu maji kutuama. Ukubwa wa zizi uzingatie idadi na umri wa mifugo. Ni vyema mbuzi ama kondoo watengwe kulingana na umri wao, na zizi hilo liruhusu usafi kufanyika kwa urahisi. Pale ambapo mbuzi ama kondoo wanafugwa kwa mfumo shadidi, hufugwa katika banda wakati wote. Banda bora la mbuzi au kondoo linatakiwa kuwa na sifa zifuatazo: liwe imara, lenye uwezo wa kuwahifadhi kiafya na pia dhidi ya hali ya hewa hatarishi, kwa mfano jua kali, upepo, baridi na mvua pamoja na wanyama hatari. Lenye mwanga, hewa na nafasi ya kutosha inayoruhusu usafi kufanyika kwa urahisi. Lijengwe sehemu isiyoruhusu maji kutuama na liwe mbali kidogo na nyumba ya kuishi watu. Pia ujenzi uzingatie mwelekeo wa upepo ili hewa kutoka bandani isiende kwenye makazi. Liwe na sakafu ya kichanja chenye urefu wa mita 1 kutoka ardhini kwa banda la mbuzi. Liwe na sehemu ya kuwekea chakula, maji na mahali pa kuweka jiwe la chumvi chumvi ama jiwe la kuramba. Liwe na vyumba tofauti kwa ajili ya majike, vitoto vya mbuzi, mbuzi na au kondoo wanaokua, wanaonenepeshwa na wanaougua. Vifaa vya kujengea na vipimo vya banda. Inashauriwa banda la mbuzi ama kondoo lijengwe kwa kutumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi katika eneo husika. Ukubwa wa banda hutegemea idadi ya mbuzi au kondoo wanaofugwa humo na ukubwa wa umbo.
Paa lijengwe kwa kutumia vifaa kama miti, mbao na kuezekwa kwa nyasi, makuti, majani ya migomba, mabati au hata vigae kwa kutegemea uwezo wa mfugaji. Kuta zijengwe kwa kutumia mabanzi, mbao, nguzo, wavu au waya, fito na matofali kutegemea na gharama za mfugaji. Kuta ziwe imara zinazoruhusu hewa na mwanga wa kutosha. Mlango uwe na ukubwa wa sentimita 60 kwa 150. Sakafu inaweza kuwa ya udongo au zege. Sakafu ya kichanja inaweza kujengwa kwa kutumia miti, fito, mianzi, mbao au mabanzi na iweze kuruhusu kinyesi na mkojo kupita. Chumba cha majike na vitoto kiwe na nafasi ya sentimita 1.25 kati ya papi na papi, fito na fito au mti hadi mti. Chumba cha mbuzi wakubwa iwe sentimita 1.9 kati ya mbao na mbao. Na haya ni maelezo kwa ufupi kuhusu ufugaji bora wa kondoo na mbuzi. Na wewe mtazamaji wa kipindi, ukipenda kupata mafunzo zaidi kutoka Mkulima Smart Initiatives, usisite kutupigia simu zinazoonekana hapo, na pia usisite kututembelea katika ofisi zetu zilizoko mkoa wa Dodoma ili uweze kujifunza, upate ushauri na mambo mengineyo yahusuyo ufugaji na kilimo bora. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.